Hujambo, nataka leo tuongee kuhusu kanga. Kanga au leso. Sawa, nilivyowaambia katika video moja. Leso zinakaa kama hii. Zina material kama hii, sawa, nguo kama hii. Lakini sasa hiyo ni ya kujifunga kwenye kiuno. Sasa niliuliza mtu mmoja, nadhani ilikuwa kitambo kidogo. Nilikuwa nashindwa kwa nini Waswahili wengi sana sana huko Mombasa wakitaka kufanya kitu, tuseme wakitaka kufua, lakini kama unataka kufua, hiyo ni Waswahili wote nikidhani, ukitaka kufua unajifunga kanga ili ukiinama ukuwe na heshima, usioneshe miguu yako ukifua, unajifunga kanga. Sasa venye nilikuwa nasema, nilikuwa nashindwa Waswahili wengi sana sana kutoka huko Mombasa walikuwa wanapenda sana kujifunga maleso au kanga, alafu wanaeka hiyo misemo. Leso ni kitambaa kama hiki ambacho kinakaa hivi, si kitambaa tu hivyo tambarare, ni kitambaa ambacho kina michoro, kinakaa hivi, alafu kimeandikwa hapo msemo. Kama hujaona hiyo video kuhusu misemo, nenda ukaangalie hapa. Kwa mfano, kuna msemo kama adui angukapo mnyanyue. When an enemy falls down, pick him up. Sasa huo ni msemo wa kupeana nia nzuri. Kanga zote zina misemo. Sasa utapata Mswahili akifanya kitu chochote, akiwa tu kwa nyumba, atavaa nguo yake, alafu ajifunge kanga, na hilo kanga ataeka huo msemo huku nyuma, msemo utabembea huku nyuma. Na sasa unaweza ona tu msemo wote. Pengine msemo mwingine unasema Mungu si Athumani. Hiyo inamaanisha Mungu si kama mtu. Mungu si kama mtu, Mungu si mtu, Mungu si Athumani. Mwingine anaweza kuja amejifunga kanga au leso ambalo linasema leo kwangu, kesho kwako. Pengine sasa niliambiwa sababu ya hiyo ni kuwa Waswahili kutoka Mombasa sana sana huwa hawataki kujibizana. Sasa wakisikia mtu aliwaongelelea vibaya, watapigana na leso. Sasa kupigana na leso si eti wataenda hapo waanze kupigana ngumi na leso. Hapana. Sasa wakitoka nje watajifunga leso, alafu hilo leso limeandikwa msemo ambao wangependa huyo mtu aone. Sasa tuseme kama huyo mtu ameongea vibaya, wamchukulie kuwa adui yao. Wataenda na leso ambalo limeandikwa adui akianguka mnyanyue. When an enemy falls down, pick him up. Sasa huyo mtu akiona, ataanza kujiuliza maswali, ai, kwani mimi ndio adui? Sasa ataanza kukumbuka alivyomsema. Sasa hivyo ndo huwa wanapigana na misemo. Sasa Kiswahili inafaa ujue misemo, sawa? Kama hujajua misemo, tafadhali nenda uangalie misemo. Adui angukapo mnyanyue. Na kama mtu amekata tamaa katika maisha, anaweza vaa leso ambalo huku nyuma limeandikwa akupae wewe ndiye atakayenipa. The one who gives you is the one who will give me. Sana sana hiyo leso au kanga, watu ambao wanavaa hilo leso watakuwa pengine wameambiwa na mtu mwingine ama waonyesha madharau, na huyo mtu ni tajiri ama ana vitu vya nguvu, alafu wamewaonyesha madharau kwa sababu hao ni maskini. Sasa atavaa leso ambalo limeandikwa aliyekupa wewe atanipa mimi. The one who gave you will give me too. Sawa sawa. Sasa hiyo ndo historia ya leso au kanga katika Kiswahili, na tunapenda sana kujifunga hivyo vitu.
Sana sana hata ukiangalia wasichana tuseme Tanzania au Kenya, msichana akienda kufua ama akienda kutoa vitu mezani ama akitaka tu kufanya kazi yoyote ambayo atahitajika kuinama, atajifunga kanga. Sawa sawa. Na kama kuna wasichana ambao hawajifungi kanga, watatafuta tu kitambaa cha kujifunga, ama kama hatakuwa amejifunga atakuwa na nguo ndefu. Na kama unavaa hizi nguo ambazo si huvaa hizi nguo fupi fupi, sijui hizi longi, sijui zinakaa aje, unajifunga kanga, ndio ukienda kufua ukuwe na heshima zako na uonyeshe adabu. Sawa sawa. Kama una kitu chochote ambacho unajua kuhusu leso au kanga na sijakitaja, unaweza sema hapo chini. Na leso pia zinatumika kushona nguo. Pengine nguo kama hii pia imeshonwa kwa leso, lakini nadhani hii si ya leso. Kwa sababu ya leso ni ngumu kidogo, ni nzito. Na pia inategemea na mahali ambapo leso imeshonwa. Napenda leso sana. Na kwa hayo machache, asante sana. Mungu akubariki. Mungu si Athumani. Na adui angukapo, mnyanyue. Kwa heri.